Kwa Maimartha bado maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Baada ya kuwa ameibuka na hii story kwamba penzi la Tunda na bwanake mpya David linapumulia mashine. Penzi linapumulia mashine, muda wowote saa yoyote linavunjika. Maoni ya watu kiukweli ni mengi sana. Maoni ya watu ni mengi mno. Huyu hapa anasema, yani Tunda angekuwa anajua kuheshimu na kupangilia maisha yake vizuri na bila kutangatanga na wanaume, ni bonge moja la superstar. Mnakumbuka Tunda 2014 alivyokuwa. Mungu amsaidie, ampe maono na familia yake. Ni muda wa kuongea na binti yao. Huyu akaja akasema, we Mai wewe, hatujalala vizuri kwa ajili yako. Anasema tumeamka tu unatupa sabuni ya roho. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Maimartha namba unatoaga wapi mama wewe? Anasema kijana anaonekana mstaarabu kweli kweli, katoa ushirikiano wa kutosha. Huyu kaka anaonekana ni mstaarabu sana. Mia unipigia alafu niulize naongea na nani? Anasema nakukatia simu. Huyu akasema kwamba nasemaje? Anasema huyu Devi huyu mimi nilijua tu toka awali akipata jina huyu atamwacha Tunda. Huyu akaja akasema kuwa nilijua tu hawatatoboa hawa. Nilijua hawatoboi mwezi. Anasema ukiona mtu anamuita mwenzake mke wangu mke wangu mara nyingi hata bila ndoa, anasema ujue hapo hamna kitu hapo. Huyu akasema pia kwamba Tunda hujachoka shogangu. Anasema toka enzi za mahotelini. Anasema huyu apewe kombe lake. Huyu akasema pia kwamba hasa watu jamani wasigombane kidogo. Huyu akaja akasema kina David si mchezo, kina Daudi. Huyu akaja akasema Mai unapenda sana kujamlia mambo wewe, ila Maimartha fuvu lako tuli jenge pale Magufuli Terminal. Kwani aliachana na Ndaro? Hapa anaongelea mambo ya nyuma sana. Ndaro. Ndaro. Zamani sana. Zamani sana. Huyu akaja akasema kweli kaka huyu sio mtu wa mitandao. Hamjui Maimartha ndio maana akampa ushirikiano. Huyu akaja akasema kuwa angepumzika tu, nyota ya mahusiano kama yangu huyu naye. Huyu akaja akasema shemeji miguno hiyo, ila Maimartha. Huyu akasema kwamba neno moja la mahaba vipi? Unaweza kwamba ila Maimartha hapana. Mimi Mai unapenda sana kujamlia mambo wewe. Huyu akaja akasema kuwa ila Maimartha hiyo miguno shemeji. Huyu akasema pia kwamba mguno huo shemeji. Ila Maimartha kijana anasemaje huyo kijana mwenzake kaweka emoji ya kuziba uso na kucheka kweli kweli. Afadhali maana lile pera la chumbani. Huyu akaja akasema shemeji anavunga hamjui Maimartha. Kwanza kwamba nyie huyu mama bwana nilijua mimi ni ambea. Anasema mpaka nilivyompata Maimartha. Huyu anasema raha yangu kuona watu wakiachana. Raha yangu ni kuona watu wakiachana. Kwa sababu kwamba hivyo uwaga una namba za Watanzania wote. Anasema au mimi ndo sielewi. Kwa sababu kwamba hata ya kwako anayo. Anasema mng'ate mtoto sikio uone. Huyu akaja akasema ila Maimartha wewe ni kiboko. Maimartha unajua kumchota mtu akili, nimekunyoshia mikono. Maimartha unajua kuchota mtu akili. Huyu akaja sasa kwamba ukisikia pa ujue amekukosa. Haya, huyu akaja akasema huyu Mai usikute hata namba yangu anayo. Anasema na anasubiri tu nipige tukio mtu. Huyu anasema da, akaunti ya Honga, akaunti ya Lola tulimuhonga lakini bado ametuacha. Jamaa bwana ameweza kuzungumzia hilo, ambapo jamaa anadai kuwa yeye alikuwa ajui chochote na hata mitandaoni ule msamaha ambao nilikusogezea kwamba bwana David kaomba msamaha, anadai kuwa hakuomba yeye bali waliomba vijana wake. Yeye si mtu wa mitandao kabisa. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kufanya hayo mambo ya mitandao lakini sio yeye. Kwa hivyo hata ukipita kwenye page yake utakuta ma video mengi akiwa yeye na Tunda. Yale hayaposti yeye bali wanaposti vijana wake. Unaona bwana, kwa mujibu wake binafsi. So mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi. Weka comment yako hapo chini na Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Wema akitoka hapo akidaiwa anajibu matusi. Hiyo aliongea Maimartha kwamba bwana Maimartha alidai kwamba Wema Sepetu anadaiwa shilingi 60,000 ambayo alinunua sambusa lakini sasa hivi akidaiwa anajibu matusi. So hapa anasema Wema Sepetu hapa ameagiza akila akashiba akitoka hapo akidaiwa anajibu matusi. Mimi anasema nimecheka mpaka nimepaliwa. Huyu anasema we cheka tu ila kwamba ila matusi lazima ujibiwe. Huyu akaja akasema do shukrani kunisahihisha. Huyu Wema ana tabia mbaya sana. Shukrani kwa kunisahihisha. Huyu Wema ana tabia mbaya sana. Mwingine anasema da, nimecheka kweli kweli. Eti akishiba anajibu matusi. Mi sina mimba ila chipsi zimenikataa ghafla. Ni kila labda isiwe na tomato aisee. Huyu anasema kumbe tuko wengi. Sasa ndio baby, kwa sababu kwamba rafu siku hizi sio hata tamu. Huyu anasema kama una elfu, anasema kwamba kama una 30,000 kwenda juu unajikuta tu hutaki mitomato. Kama una 30 kwenda juu unajikuta tu hutaki mitomato. Okay, so nadhani miaka kwanza ni kama una 30,000, kumbe kama una miaka 30 kwenda juu unajikuta tu hutaki matomato. Huyu anasema pigia mstari kwa sababu kwamba alafu kweli jamani, zamani chips zilikuwa tamu unatumia na tomato, sasa hivi inanishinda situmii kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mule mule, yani umri unavyoanza kusogea kuna vitu vinajikataa vyenyewe. Huyu akasema pia kwamba mie nilivyofika age 40 chips, ugali, pilipili zimenikataa kabisa. Anasema kuwa freeze drink nime stop zenyewe. Nime stop mwenyewe. Yakaja akasema umri una mambo yake aisee. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu na Wema wananizidi. Yakaja akasema kwamba wana mijusi nasikia, ila tulio wazima hivyo vitu havitumbui. Havitumbui siku hizi. Ana maana gani? Au ndio hivyo anamaanisha kuwa Wema na Zuchu ni wajawazito eti wana mijusi. Anasema kuwa ila watu wazima hivyo vitu. Au akaja akasema kwamba eti na umri ni kweli kabisa. Alafu zamani chips zilikuwa tamu kweli kweli, lakini sasa hivi kawaida tu. Akasema kwamba we lofa ujue jana nimekula chips bila kitu chochote, hakuna tomato wala kachumbari. Haya bwana, akaja akasema umri hautaki mambo mengi, kwa sababu kwamba do mambo yanabadilika yenyewe aisee. Kwa sababu kwamba wao sasa itakuwa kuna kaugonjwa sio bure.